Habari wote ninawasalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama hamnifahamu, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, ambapo Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji kwenye taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ijapokuwa hataki kunielewa, ila watanielewa tu. Watanielewa tu, wala siwalazimishi. Sasa kuna jambo mimi nimeliona juzi kati kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama mnakumbuka nilisema kwamba kuna roho ya mauti ambayo inatembea ndani ya nini ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilivyokuwa kwenye maombi yangu na kuperuzi mambo mbalimbali ya kibunge na kadhalika, kuna jambo ambalo likanikumbusha mbali sana. Wakati nimetia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kibamba, si mnakumbuka? Watanzania, si mnakumbuka? Niligombea ubunge jimbo nini la Kibamba. Wakati nagombea ubunge ule, nilizungumzia hoja zangu za msingi kwamba nikiwa mbunge wa jimbo la Kibamba nitafanyeje kwa habari ya Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alinipa ufunuo. Unajua babangu amewekwa mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, na kuna migogoro mingi ya ardhi Tanzania. Lakini yote za kumi ni kwamba nimefurahishwa nilipoona ajenda imewasilishwa bungeni. Na siku ya leo natamani tu nimpongeze huyu mbunge ambaye aliyaona maono yangu, maono ambayo mimi niliyaweka kipaumbele kwa ajili ya kuwakumbuka viongozi.
Waheshimiwa madiwani,
Na vizuri sasa ndugu zangu, yani nashinda hata kuzungumza namna gani Mungu amemfunulia huyu bwana. Ni ngumu sana mbunge kutembea kwenye mawazo na kwenye ndoto za mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Sasa juzi nilikuwa namwangalia bwana huyu. Huyu si mbunge wapi huyu? Ngoja.
tunao waheshimiwa wenyeviti wa vijiji, tunao waheshimiwa wenyeviti wa vitongoji.
Unaona mbunge?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunakubaliana sote hapa umuhimu wa hawa viongozi.
Anaitwa Luhaga Mpina. Unamwona?
Lakini viongozi hawa madiwani wetu ambao leo tunaidhinisha trilioni 7.68 waende kuzisimamia, hawali.
Luhagwa NC ya matamshi tu. Mimi kusema kweli huyu mbunge amenifurahisha sana. Hata kama hajamuunga mkono, amenifurahisha kwa jambo ambalo amelifanya la kuwatetea wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na vijiji pamoja na wajumbe. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile ambacho nilivyotia nia ya ugombea ubunge jimbo la Kibamba, Mungu alinionyesha hayo na nilizungumza hilo jambo kwamba mbona serikali kama serikali haiwezi kufanya jambo ikakamilisha bila wajumbe wa nyumba kumi kufanyaje, kusaidia. Sababu kila mjumbe wa nyumba kumi ndio mwenyeji wa nani, wa serikali, ndio mwakilishi. Mwenyekiti wa mtaa ndio nani, ndio mwakilishi. Na ni kweli maafisa watendaji wa kata, wa mitaa, hawa ni waajiriwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na wanalipwa mishahara. Sasa inakuwaje wenye viti wasilipwe? Alafu ndani ya bunge kuna wabunge wanakula mpaka milioni 30 kwa mwezi, maposhoposho marupurupu kibao mengi tu. Lakini sasa ukiangalia wabunge kazi yao kubwa ni ile pale kama tutaiona, lakini madiwani ndio wasimamizi wa nini, ndio wasimamizi wa vile vitu ya ile miradi, ndio wakaguzi, ndio watu mbalimbali, lakini walikosa msemaji, ambapo mimi ndo nitamani nikawe msemaji, lakini neema haikuwa ya kwangu kwa majira mengine. Sasa ndo nikafurahishwa nilipomwona mheshimiwa Sindo Luhaga Mpina, si na nani huyu wa mbunge wa wapi yule wa Kisesa. Mela, huyu ndiye amenikosha, ametembea kwenye maono yangu. Leo Tuna migogoro mingi ya ardhi. Mmekumbuka vizuri? Kwa nini migogoro ya ardhi ipo mingi? Kwa sababu watendaji wenye vitu wa vijiji wa mitaa hawana mshahara. Hawana mshahara, si watajilipa wenyewe. Madiwani hawana mshahara, si lazima wajilipe. Watajilipa kwa kuhozi watu, mmeelewa vizuri, kwa kutengeneza hata watu waanzishe migogoro tu ili wapate nini? Wapate kitu. Leo hebu shangaa, wabunge wana bunge na madiwani wana baraza la madiwani ambalo linatambulika kikatiba, linajulikana. Lakini kwa nini hawa walipi mshahara? Kwa nini? Mimi naiomba serikali na naliomba bunge, tena Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazikate posho za wabunge, ile mishahara ipunguzwe ili pia iweze kuwalipa madiwani. Na kwenye serikali walete fungu kwa sababu kuna fungu la jimbo, si ndio manake? Hilo fungu la jimbo pia kwa nini lisitumike kuwalipa madiwani mishahara? Watendaji wa vijiji, no, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa. Unajua serikali wakigundua jambo hili wataondoa migogoro ya ardhi. Mmepata vizuri? Sababu ili diwani ale vizuri, diwani apate issue vizuri, lazima dalali ya kiwanja. To kama kuna diwani anayebisha asimame. Kama madiwani wengi wameingia kwenye roho ya ajabu ajabu ya kwamba dalali ya viwanja, kwani hawana walipi? Wanakaa mkopo tu kwa sisi milioni 16 kwa si kama ijakuwa sina rekodi nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wabunge, kwanza niombe hoja iliyozungumzwa na Mheshimiwa Luhaga, huyo yule mbunge wa Kisesa, alilolizungumza kwa habari ya watendaji. Angalia, wenye viti wanashinda ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaenda kuangalia migogoro, kutatua kero za viwanja. Nani anawalipa? Nani anawalipa? Kama mjawapa njia ya kuandaa migogoro. Mimi ni muhanga wa migogoro halisi. Umeelewa vizuri? Mimi ni muhanga ambaye sababishwa na baadhi ya wenye viti na madiwani. Umeelewa vizuri? Hata kwa nyumbani kwetu kile, pale nyumbani kwetu pale tulitapeliwa maeneo pale wazazi wangu wote. Kwa sababu gani? Sababu ya viwanja. Chanzo ni nani? Ni wenye viti wa kijiji, wa mitaa na madiwani. Si mmempata vizuri jamani? Kwa mimi nasema tena, katika wabunge wote wako wanaofanya mazuri, hoja nzuri, lakini kwa leo ninataka nimpongeze huyu Luhaga nani? Luhaga Mpina ambaye ni mbunge wa Kisesa. Kusema kweli ameongea point kubwa sana. Mimi nimependa, moyo wangu umeridhika. Na kama kuna mbunge ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajapendezwa au kuunga mkono hoja ya huyu mheshimiwa mbunge, ni fisadi, alafu ni mchawi, ni mshirikina. Umeelewa vizuri? Alafu ni mwizi. Fuatilieni. Kama kuna mbunge ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajaunga hoja hii, sababu mbunge akienda labda kwenye jimbo lake, ni kweli watu wanaoandaa vikao, mikutano, ni mjumbe wa nyumba kumi anavyopekezwa habari kwa maisha watu wake, mwenyekiti, maelezo, na mara nyingi watendaji wa vijiji huwa wajibiki sana, sababu wao wanasiasa. Umeelewa vizuri? Utakuta mtendaji anahangaika kuandaa mazingira ya mikutano, hutakuta kumwandalia mbunge mazingira isipokuwa nani? Mwenyekiti na diwani. Watendaji kwa sababu mtendaji yeye wa mtaa wa kijiji, huyo ni mwakilishi wa serikali, umeelewa, kama mwajiri wa serikali, na diwani na mwenyekiti ni wawakilishi wa wananchi.
Inakuwaje mtu ambaye anawakilisha wananchi hapati posho, hapati mshahara? Mnapa tu viposho, sasa masifi shilingi ngapi ngapi? Mmeelewa vizuri? Kwa kuna madiwani ambao wanaishi mpaka wanaishi kwa kukopa. Kwa wamejaa mikopo tu na hawana. Kwa mimi niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni si shauri, naiomba tu serikali iliangalie jambo hili kweli kwa macho mengine. Madiwani wana kazi kubwa. Leo unasikia diwani anasimama, anasimama diwani anasema tumepata trilioni kadhaa za miradi, trilioni 1 2 3. Unataja trilioni hata huna mshahara. Trilioni zimeingia, tunasimamia hiki, huna mshahara, hana mshahara. Na ndio maana wengine wanakuwa ni wahalifu, wanakuwa ni wezi, wengine wanatengeneza migogoro kwenye mitaa yetu, wengine wanachochea migogoro ili wapate nini? Wapate senti. Kwa ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nimeamua kujipongeza hiyo sababu jambo jema. Mbunge wa Kisesa ameongea jambo jema kabisa. Wako wabunge wazuri pale, na kama unavyoona vyovyote tumeona hata yule mbunge wa Kibamba, si mnakumbuka vile alisimama kuzungumzia bana nini? Habari ya Mheshimiwa Rais Magufuli hayati akatoa zile 52 kule. Kwa nini? Sababu kuna wenye viti walimwambia zile habari. Umeona vizuri? Walimwambia, ndio maana akapigania. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iangalie taratibu ya kuwalipa madiwani mishahara na wenye viti mshahara, na vile vile na vikao vyao vile na posho ya kutosheleza. Mbunge anapewa milioni 11 kitu kwa mwezi, milioni 10 na kitu kwa mwezi, milioni umeelewa vizuri, milioni. Sitaki kwenda mbali sana sababu mambo mengi nitaibua mambo mengi sana, lakini naiomba serikali pamoja na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liishauri serikali vizuri, na serikali yetu ipokee nini? Ipokee ushauri wangu. Ukiomba mimi nimeongea kitu kwa sababu jambo liko kwenye ajenda zangu zile. Umepata vizuri? Kwa hiyo na tuwaunge mkono viongozi wetu, rais wetu, tuunge mkono bunge letu, tumwombee spika, kwa sababu pia kwa spika Tanzania tumwombee, sababu kuna mambo ambayo kwenye ulimwengu wa leo nimeona sio mazuri sana kwake. Ila Mungu asimame, atusaidie na mpiganie spika wetu na bunge letu na naibu spika, kwa sababu mimi nimependezwa hoja ya Mheshimiwa Mpinda, si Mpinda, si Mapinda, sijui, tajua wenyewe huko, lakini mbunge wa Kisesa yani ameongea kitu kizuri sana, na kitu hiki kimegusa mioyo ya watu. Na mimi kwanza leo ninazungumza ukweli. Waandishi wa habari, naomba sana kwenye mitaa yenu nendeni mkahoji wenye viti na madiwani, nendeni mkahoji wananuka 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 wananuka. Jamaa, mtanisamea tu lugha zangu, mimi wananufaika vipi na majukumu yao ya kazi? Diwani na watoto, wana familia, mwenyekiti ana watoto na familia. Sasa analipwaje huyu? Ni hoja ya msingi hii. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo na nyinyi mkiwa wajumbe, muwafuate au viongozi au madiwani mtaani kwenu na hao wenye viti mtaani kwenu, muwaulize namna wanavyonufaika. Mwisho siku mwenyekiti au mtendaji mnani mwenyekiti au diwani anaingia kwenye tamaa ya kuomba hata posho hata maji. Jamani nipe hata maji hata shilingi 10,000 bwana, anaambiwa rushwa hiyo. Mtu ameomba hata shilingi 10,000 na diwani ya yake maji hata mafuta hata ya bodaboda nauli melafu yule, mwisho ya watu waangalie hayo. Huyo TAKUKURU kaniomba rushwa diwani kumomba tu shilingi 10,000. Kama anapa mshahara wenye viti yao tangekuwepo, hata migogoro ya ardhi isingekuwepo. Sababu mtendaji, mwenyekiti, kwanza mwenyekiti na mtendaji ni mahasimu asilimia kubwa, hawaendi pamoja. Mela mtendaji yeye ni mwakilishi wa serikali na mwenyekiti au diwani wa wananchi.
Umepata vizuri? Sasa ikija issue ya maslahi, kama kuna issue ya mwekeo upata posho posho hapo. Pakawa wanavutana mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata na diwani na mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya maslahi. Mwisho wa siku wanakuwa mahasama, wakawa na uhasama na uadui. Kwa sababu nini? Mtendaji ana mshahara, mwenyekiti hana mshahara. Na kazi anayofanya mwenyekiti ni kubwa kuliko ya mtendaji. Mnisamee tu bure. Mungu awabariki. Kwa habari ya kimbunga Jobo, labda hili izungumzwe kwa mapana. Kimbunga hiki sio kimbunga ambacho kinakuja mapenzi ya Mungu. Unajua kimbunga cha matengenezo kile kimetengenezwa tu. Kama korona ilivyotengenezwa na kimbunga Jobo nacho kimetengenezwa. Sasa basi hii kimbunga kilipokaribia Dar es Salaam, kama Dar es Salaam ile pale, kikampigia simu korona. Mshikaji korona, hebu nipe habari ya Tanzania vipi huko? Kaambia nenda tu kichwa mwanangu utaenda kuumia. Kikarudi reverse. Kwa hiyo mwaka tarehe 15 ya mwezi wa 4 2019 mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza ujio wa kimbunga, na kimbunga hicho kilitarajiwa kutokea tarehe 25 ya mwezi wa 4. Sasa ujio wa kimbunga 2019 kilitangazwa mwezi kiwa ni mwezi wa 4, walitangaza tarehe 15. Naomba hapa muangalie picha hii. Mjue hapa mimi ni nabii. Kimbunga cha 2019 kilitangazwa tarehe 15 kwamba kitatokea tarehe 25, siku 10 kabla. Mmepata vizuri? Na kimbunga cha mwezi wa 4 2021 kilitangazwa tarehe 15 kwamba kitatokea tarehe ngapi? Tarehe 25, siku 10. Ina maana kimbunga hicho kimbunga majira yake yanafanana. Hata tarehe zipishani. Tuwe na akili pia wa Tanzania. Umeelewa? Kwa walivyoshinda wenye corona, kimbunga kimetengenezwa kile, sio cha Mungu. Na ndio maana akasemaje, mimi nitakwenda baharini, nitakutana na kimbunga kile, nitapigana nacho uso kwa uso. Sababu nilishakiona ni kimbunga cha kutengenezwa. Kwa nini wasiseme tsunami? Kwa nini tsunami hawakuitabiri? Wanasayansi tsunami waliona tsunami? Atokee mwanasayansi hata mmoja aseme kwamba, atokee mwanasayansi hata huyu aniambie kwamba tsunami itabiriwa. Mamlaka ya hali ya duniani waliona mapema tsunami, aje atuambie. Umeelewa vizuri? Kwa kimbunga cha Tanzania ambacho kinakuja, kimbunga Jobo, hicho kimbunga nani kipa jina? Kwa hivyo kiangalia hivyo waliona kibandikwa Jobo. Kama kimbunga Jobo kina jina, basi kina mzazi wake. Kuna mtu aliyekiweka. Kama robot ana jina, yupo aliyetengeneza. Hakuna kimbunga ambacho kilikuwa na jina. Ukiona kimbunga kimepewa jina, elewa kina nini? Kina mtu aliyekitengeneza. Kwa kimbunga Jobo kilitengenezwa. Umeelewa vizuri? Naamini kuambia ukweli, kwenye nchi wameshaeleweka, hawawezi kuigusa. Tuna nchi nzuri yenye baraka, ina watumishi wengi wa Mungu, tunaomba. Ndugu zetu Waislamu nao wanaomba, Wakristo tunaomba, yani hamna shida. Hata mpiga debe anaomba.